Bwana mtazamaji wa Kishamba TV, karibu kwenye exclusive interview, na leo bwana niko na mwenyekiti wa wasemaji wa vilabu vyote barani Afrika, Ali Shabani Kamwe. Niko naye hapa tuguse mawili matatu tu kuhusiana na Young Africans. Tunaelewa kwamba ligi imeshasimama, tunaenda kwenye michuano ya Mapinduzi, wamejiandaaje na safari itakuwa ni lini? Mambo mengi sana tutayazungumza hapa. Ally Kamwe, inakuwaje mzee?
Fresh, niambie bwana.
Tuko vizuri
Kwa vizuri alhamdulillah.
bwana. Mchezo wenu wa mwisho mmeshinda dhidi ya
Sio mchezo wa mwisho. Kwanza salimia watu. Umekuta watu wengi hapo. Hujakuta vigogo hapo. Umekuta watu hapo.
bwana kwema, tuko
Kwema kaka, mambo vipi?
Ni watu bwana.
vizuri.
Aiwa, tuko vizuri kabisa.
Wewe wakuitwa bwana nani?
Bwana, mimi naitwa Ndugu Dua na ni mkazi wa Temeke, lakini pia ni mshabiki wa Simba. Lakini kwa moja ama nyingine, kwa wenzetu Yanga walipofikia hawana stahili kuwapongeza.
Haujauliza timu gani kaka?
Niko na ndugu yangu hapa, nampongeza sana kwa hatua ambao wameifikia. Kiukweli ni moja kati ya klabu ambazo zimepiga hatua sana. Na kwa kipindi hichi sina budi kuwapongeza kwa hatua ambayo wameifikia.
Ni nadra sana watu wa Simba kukiri hivyo mbele ya mic.
Ni kweli, lakini kwa hatua ambazo wenzetu wameifikia Young Africans hatuna budi kuwapongeza. Wenzetu wamefanya makubwa, si hatua ndogo. Si Simba tumefanya makubwa, lakini wenzetu tunaona kama wamefanya makubwa zaidi katika na kipindi hiki cha hivi karibuni. Tangu walipotokea ambako walipofikia, na nina imani kama wataongeza jitihada zaidi wanaweza wakafika pazuri zaidi.
Mimi nimempigia simu Ally Kamwe, nilitarajia ataniita Salamanda Tower, akaniambia njoo Temeke. Kuna uhusiano gani kati ya Temeke na Ally Kamwe?
Ally hapa yuko nyumbani. Ally hapa yuko nyumbani, na ndipo ambapo kama lolote linatokea basi huko anaweza akazunguka, lakini lazima aje Temeke hapa. Kwa hiyo kuna mahusiano makubwa sana kati ya yeye na Temeke, na ndio maana akaona basi ni bora hawaite nyinyi muweze kufika nyumbani hapa.
Bwana, kitovu chako kimelala hapa.
Hapa tunawinda jimbo. Huwa dua ni lakini kila kihivi tu. Tuchukue kata ile.
Kata.
Na kidogo tuchukue kata ile.
Ngazi ya udiwani.
Diwani tulimpeleka mwanetu agombee hapa.
Diwani.
Sasa ndio hivyo.
Sema changamoto.
Changamoto za siasa tena.
Kuna fitna fitna, sijui watu wa Yanga tena.
Sio fitina, changamoto.
Changamoto.
Wakampiga chini ndugu yangu. Tena tukata kwenye kura za maoni. Wakatukata pale ndugu yangu, basi lakini anasogea. Kwa hiyo tunaamini 2025 diwani wa huku.
Bado nafasi ipo. Kaka, kama Yanga hawajakata tamaa, walikuwa wamepoteana, lakini leo hii wamerudi na wanatakata, basi hata mimi pia naamini nitatakata na nitarudi vile vile.
Na kura yako akisema aombe udiwani utaipeleka.
Baba mimi ndio nilikuwa campaign manager wake huyu bwana.
Kabisa.
Okay.
Piga sana kampeni, sema sawa wajumbe hawaelewi. Wajumbe kila tukiwajaza hawajaziki.
Hawajaji.
Hawajaziki.
Siku moja tumeenda kwenye kao usiku na wajumbe, yani sura zao kama tuko nao. Tumepiga maneno watu angalia, wanakuuliza hey, na wewe okay. Mnatufaa vijana nyie, tukajua tayari. Niko na mwanangu naambia tushachukua kata hii. Kina mama amekubali, kina mama usiku hiyo. Kina mama amekubali.
Wajumbe.
Kwenda kwenye uchaguzi.
Wajumbe sio waje.
Kiongozi anaangalia kura zake, amini. Mimi ndo zangu hizi.
Sasa kaka, kula 4.
Kwenye watu wangapi?
Wajumbe 105.
Lakini huwezi kuamini kwenye vikao tulikuwa watu wanajaa. Tunajaza watu hivi kwenye vikao. Bwana jamaa anashinda, anashinda.
Kidogo kidogo nigombana na ndugu yangu, nilio ndugu yangu amenihujumu.
Kama siara. Yaani kula nne hata kwenye kidole hakikai. Hiki na hiki. Wajumbe watemeke shikamoo.
Ina maana hata watu wenu wa karibu hawakupiga kura
Hakupiga. Kwa kuwa alikuwa ndo meneja wangu, nikamwambia ndugu yangu, hii imekaaje hii?
Siasa.
Mbona kama sielewi elewi hapa? Akaniambia ndugu yangu tuiache kwanza haya. Turudi kwanza huko tuangalie mambo mengine. Mungu akijalia kwa wakati mwingine tutarudi.
Tutarudi.
Basi nimemwachia yeye.
Na safari tutarudi. Tutarudi kwa sababu mwenyekiti wa CCM mkoa mzee wetu
tena.
Mzee wetu basi.
Abbas Mtemvu tulienda naye Algeria.
Mzee wetu hana shida, hana baya.
Tulienda naye Algeria kwenye fainali na nikamwambia dhamira yetu. No, na pia tunaye Rwanda nafikiri, na Rwanda tulienda naye. Nikamwambia dhamira yetu, vijana wako watemeke, tunaitaka ile kata bado.
Kata.
Na safari si mna nguvu ya wananchi.
Kabisa.
Yaani unajua siasa bwana. Unaweza nguvu ya wananchi. Siasa ni kajamii chake kajitegemea kenyewe. Unaweza ukawa unafanya mkutano wa siasa unapata watu 10,000. Alafu kura ukapata kura 10. Ndio siasa hiyo. Kwa hiyo sisi tutarudi 2025 kiongozi, tunarudi
Ina watu wake.
Mungu akipenda.
kwenye kata inshallah.
Basi sawa. Bwana, tumechagiza hayo tu kwa kwanza anza. Tutaka tujue tu Ally Kamwe kwa nini Temeke, na tumeshajua kwa nini Temeke. Bwana, mchezo wenu wa mwisho mmecheza dhidi ya Tabora United. Matarajio ya wanayanga wengi yalikuwa ni mchezo ule utakuwa kama ni mseleleko hivi, lakini mwisho wa siku kilichotokea dakika 90 wote tumejionea. Tuanze kwanza hapo kwenye ugumu wa ule mchezo, lakini performance ya mchezaji mmoja mmoja, tumeona Aziz Ki ndiye aliamua ile mechi, lakini pia golikipa wa Tabora United ni kama aliamua hivi kuchomoa nyaya.
Yule goalkeeper unajua kabla ya mechi ya Yanga walikuwa wanamuita jini yule. Yule kipa wa Tabora kabla ya mechi ya Yanga walikuwa wanamuita jini. Lakini nchi hii hakuna jini kabla ya kukutana na Azizi.
Okay.
Yaani kwanza maliza mechi na Aziz Ki, alafu wewe ndio ujipime kama ni jini. Hata Azam wana kipa wao mmoja alikuwa anamuitaga jini naye. Akachukua tatu. Kwa hiyo ukutana na Azizi ndio kipa wako unajua yupo kwenye level zipi. Sasa bahati mbaya kipa mabwana naye sasa hivi ameibuka ibuka hapa. Wakampampa umaarufu. Kabla ya Azizi amekutana na Waziri, shughuli imekuwa sio shughuli. Shughuli imekuwa sio shughuli. Kwa hiyo Tabora bwana, kifupi na timu nzuri sana. Yaani Tabora ni timu tofauti kabisa na ile ambayo ilifungwa na Azam hapa timu tofauti kabisa. Wale jamaa wamejijenga, wana wachezaji wazuri na sio wakamiaji, ni watu ambao wanacheza kwenye kufundishwa.
Okay.
Yaani wanacheza, sababu kukamia ni piga ni kupige. Yaani walikuwa wanatukuta mwilini afu wanabutua. Lakini Tabora wanaanza.
Wanachukua boli wanasambaza boli.
Mtu anachukua boli, anapiga pasi, anakwenda. Kwa hiyo mechi ilikuwa ngumu. Na sio kila mechi wewe timu kubwa una kazi tu ya kujisifia. Fika nyakati msifie pia na mpinzani wako.
Okay.
Tabora wamecheza vizuri, mcheza vizuri sana. Ndio maana tukawaambia wakiendelea vile, ziko timu nyingi sana mbovu za kuzifunga, watachukua pointi. Yaani wasijisikie vibaya kufungwa na Yanga. Timu nyingi mbovu zipo hapa. Wakibakia vile wanachukua pointi za kutosha kabisa.
Bwana, baada ya ule mchezo huku kulikuwa na mchezo unaendelea huku wa Simba na KMC. Tukaona kuna post yako moja umeposta sema kwamba wametengeneza kila aina ya story kuziba trend ya Waziri Junior. Ni kama Waziri Junior walimficha hivi kwenye makaratasi kuhusiana na ile trend yao.
Kwanza Waziri ni mshambuliaji mzuri. Sisi wakati Yanga tunamsajili Waziri tulikuwa tunajua kabisa ni miongoni mwa washambuliaji wazuri wazawa ambao tuko nao. Moto tu ya namba Young Africans ndio ilimnyima nafasi ya kushine, lakini kama sisi wana Yanga anachokifanya nje ya Yanga pia tunakifurahia.
Okay.
Fanya kazi nzuri sana juzi, piga kama mbili safi, ameonyesha ni mshambuliaji. Na sio tu kamba mbili, kapiga kamba mbili. Ule ukuta mnaohitaje?
Eriko
Wa Eriko, ukuta wa Eriko.
Mbona zungumza kinyonge kaka? Ukuta unaitwaje?
Ukuta wa Eriko bwana.
Kapiga kamba mbili hapo.
Pale pale kwenye ukuta wa Eriko pale pale.
Kapindua pale. Ya kwanza kampindua mtu kalamba mnyasi kaweka. Ya pili yule bwana Bwanteleza kateleza, mtu kashindilia.
Shughuli kama imeisha.
Kwa hiyo ni kijana mzuri, ni kijana mzuri. Akiendelea hivyo anaweza akarudi kwenye ya timu kubwa. Unajua sasa hivi kwenye level hii ya Tanzania ma striker wa Tanzania ni kama wameanza kupungua hivi.
Okay.
Last time tunakuwa na striker kweli ambaye anacheza kwenye ligi yetu. Last time ni striker huyu mpaka tukamuita legend, umeelewa? Yaani level ile kina John Bocco ile, mtu ambaye anaweza akafunga consistency goli 10, 15, 20, yani ana uwezo huo mfululizo. Sio unafunga goli 7 leo, msimu ujao goli 4. Tena uonekani. Quality hizo. Unaona kina Clement wameibuka sasa hizo wanafanya vizuri. Kwa kina Waziri nao wawe na consistency. Hivi ana goli 7 sio 6.
Na goli 7.
7. Kwa anatakiwa aendelee hivi, afikishe labda 15 msimu huu, msimu ujao tena akianza afikishe 15 ili ifika level ya national team tukichukua striker kweli. Maana sasa hizi national team unaona inaitwa. Watu wanaangalia mtu ba Sweden kule wapi na nini na nini. Kwa vijana wetu wasikie wivu kwamba haiwezekani bwana timu ya taifa inaitwa, mimi kila siku natwanga hapa hapa naonekana afu bado siitwi. Wasikie wivu, hamna kocha anataka kumweka mchezaji mzuri benchi. Ni makolo tu peke yao. Hamna kocha duniani anataka mchezaji mzuri akae benchi isipokuwa Simba.
Peke yao.
Peke yao ndio wanaweza wachezaji wazuri wakaweka benchi wakaenda wakafungwa. Lakini kocha yoyote duniani, timu yoyote inataka player wake wazuri wacheze. Ile kufanya vizuri.
Bwana, katikati hapa mlifungiwa hapa kuhusiana na kuto kumlipa Gael Bigirimana baada ya kuona songo mbingo zile zilikuwa nyingi sana, mkalipa na dogo lilipofika sasa mnaruhusiwa sasa kusajili. Kuna Kitu chochote ambacho kinachotaka kuendelea kwenye dirisha la usajili Young Africans?
Kwanza kimeshaendelea.
Tayari.
Tumeshamchukua Shekhani Ibrahim kutoka Zanzibar, na baada ya kumchukua tuliwaambia watu tumesajili kiungo mzuri mwenye uwezo. Watani hao wakawa wa kwanza kubisha. Hamna mchezaji hapo. Mchezaji Na tukamwambia Shehani, mechi yako ya kwanza tutacheza dhidi yao.
Kwenye dabi.
Si miaka 18 mtoto, tukamesi under 20, shuka hapa kaanze kuwashughulikia hawa watoto wao ili ujumbe ufike. Bado moja ilifike Tanzania, ilikuwa 5-2. Ilikuwa kama unavyoona jambo kubwa, jambo ndogo ndio ilikuwa inatokea msimu huu. Piga jambo kule tano kubwa na huku tano ndogo. Kidogo kwa barabara tukakosa moja. Kwa hiyo Shehani ameanzia kule na sasa hivi utapo kimya. Shehani wanamzungumza kwa adabu. Msajili wa pili nilitangaza siku 7, tushuma za pili tungekishusha. Lakini engineer akaniambia maana siku 7 ilikuwa tarehe 29. Ilikuwa tarehe 29 tutangaze mchezaji wetu wa pili ambaye tumemsajili dirisha dogo. Mechi yetu ya kwanza ya Mapinduzi tarehe 31. Kwa hiyo engineer akaniambia tumekuwa na mashabiki wengi, mashabiki bora sana kule Zanzibar ambao wanaiunga mkono timu yao. Hebu hii zawadi ya huu mchezaji tukamtambulishie kule Zanzibar.
Kwa hiyo rasmi aenda kutambulishwa Zanzibar.
Kwa hiyo rasmi kupitia Kishamba Media niwaambie wana Yanga tarehe 31 inshallah ndiyo siku ambayo tutamtambulisha mchezaji wetu mpya kule visiwani Zanzibar. Mechi yetu ni saa 2:15. Kwa hiyo kabla yani watu wawai, tutamtambulishia pale pale Amani. Chuma kipya hicho. Alafu uzuri wa huyu mchezaji wewe unamjua. Huyu anamjua, wote hawa wanamjua.
Simjui.
Nani hata akitokea hapa mnamjua wote. Sio mgeni kwenye macho yenu, mnamjua.
Muonekano wake hivi.
Swala muonekano wewe unamjua. Yaani akitokea tu hapa, sio mimi ni watambulishe huyu mchezaji mpya wa Yanga sio fulani, Yaani balaa lake linajulikana. Kwa hiyo akija mnamjua. Sio sura ngeni, si hivyo, mnamjua.
Ni wandani humu humu.
Mnamjua kaka. Yaani akija tu hapa.
Wandani humu humu.
Yaani akitokeza tu hivi, huyu anamjua.
Kaka unamjua?
Hapana, bado sijapata ufafanuzi.
Akitokeza hapa? Kiongozi unamjua.
Sawa.
Na utakuwa unakumbuka mbali. Au anamjua. Nikwambia hawa ndio timu pekee ambayo wanaweza kuwa na wachezaji wazuri na wanaweka bench. Hawatumii.
Okay. Mpaka hapo tayari kodi ishafunguka.
Mchezaji mzuri anaweza akawa anacheza huku wakamwona hajui mpira.
Kodi ishafunguka.
Asijui. Nimekuwa mfano hawa. Ila tarehe 31 uwanja wa Amani utakwenda kuzizima. Yaani ule uwanja wananchi siku hiyo watarukaruka kwa furaha. Na uzuri nao wananchi wanamjua huyo mchezaji.
Sawa. Mimi kodi ishafunguka.
Ushamjua nani?
Ishamjua.
Nani?
Si tarehe 31 sina tambulisho.
Nikwambia anamjua, unaona? Unamjua, sio mtu mgeni, yani sio mtu ambaye nitakuelezea sana, unamjua. Bwana yako amemchukua huyu, jirani yetu nani yalo. Yaani unaweza kukumbuka mwenyewe. Ndio huyo huyo, yule Mwanza ndio huyo.
Tukimwacha huyo nimemwaza mimi. Kuna nafasi ya Moses Phiri pale inatajwa.
Kaka ndio huyo nani?
Moses Phiri.
Ndio nani Moses Phiri?
Mchezaji wa Simba.
Mimi simjui huyo kaka.
Umjui Moses Phiri?
Mimi siwezi kuwa nasemea timu ina Pacome, sijui ina nani, uliza wachezaji wa Yanga.
Kaka, kuna tetesi za Moses Phiri kutoa Yanga.
Sizijui mimi hizo, sizijui za Moses Phiri, sizijui kaka.
Na zipo kabisa.
Kama zipo nitaambiwa, sizijui. Ila ambaye tunamtafuta 31 tutamtambulisha, wewe unamjua. Na kiongozi unamjua.
Okay.
Sio sura ngeni sana.
Lakini huyu nimemtaja mimi yupo kwenye rada zenu.
Simjui wala sijui mambo hayo. Mimi ninachojua tarehe 31 kuna mtu ambaye nyewe waandishi na ndugu zangu hapa wanamjua, tunaenda kumtambulisha Amani. Yaani tutasubiri swala iishe ya inshaa, swala imeshaisha, Sheikh kashamaliza pale, katoa salamu, tunatoa sadaka kidogo msikitini pale, tunakuja Amani, tumependeza wote, tunakaa, alafu nachukua kipaza nawaambia wananchi tusimame.
Okay.
Namleta mgeni mwenyeji. Namtambulisha kwenu mgeni mwenyeji.
Kutoka bara.
Watajua mgeni mwenyeji, tusimame tumpokee. Kwa hiyo wana Yanga tarehe 31 ikiwezekana, ukiwa unaingia uwanjani ingia na puto lako la njano la kijani. Tukimtambulisha unaonyesha puto juu hivi, yaende mbali watu waone kwamba Yanga leo wamemshusha mgeni mwenyeji.
Mwenyeji. Okay.
Unamjua kaka.
Hapo kwenye kumjua hapo.
Na kama watu wana magonjwa haya ya pressure, sijui kwa mkaanguka ghafla na nini, ni vyema wakawahi kwa madaktari wao mapema wakapata dawa kabla 31 hajafika.
Kabla 31.
Kwa sababu tutachokifanya, huyu ni mgeni mwenyeji.
Okay.
Kitachofanyika pale pap, unashangaa unaanguka she.
Kumbe kweli. Ni kweli hatutanii.
Ni kweli.
Yaani ni kweli. Niongea na kamera, ni kweli hatutanii, ni kweli. Ndio huyo huyo mgeni mwenyeji.
Huyo huyo. Wala hali tumezoea miaka hii miwili mitatu, hizi klabu mbili Simba na Yanga huaga kwenye michuano ya Mapinduzi mnapeleka vikosi vile ambavyo sio regular kwenye timu, tuseme vikosi kikosi B mnaweza mkapeleka kwenye michuano ya Mapinduzi. Safari hii Young Africans wanapeleka kikosi cha design gani?
Safari hii bwana mambo ni mazuri kwa sababu baada ya Mapinduzi kuna break hapo ya AFCON inaendelea. Kwa hiyo Januari hii haina shughuli yoyote ya kimpira. Mara nyingi hizi timu napeleka wachezaji hawa wadogo kwa ratiba ya ligi ambayo inakuwa inafuatia baada ya hapa. Ligi inakuwa barabara sana. Kwa safari hii hakuna excuse.
Okay.
Watu ambao wameitwa national team kina Azizi, kina Pacome, kina Konkoni hawa hawatakuwepo. Kijumlisha na hawa wengine ambao Watanzania wameitwa. Waliobakia wote tarehe 30 tunapanda boti na kwenda Zanzibar. Tutaondoka tarehe 30 hapo. Uje pale bandarini unakagua. Huyo, huyo wote na kwenda Zanzibar.
Kwa hiyo watu washuhudia kina Pacome, kina Azizi.
Kaka, nimekwambia kaka Aziz paka timu ya taifa, Pacome kaitwa timu ya taifa, hawa hawatakuwepo.
Okay. Basi sawa.
Hawa hawatakuwepo.
Si watu kuwepo?
Hawa hawatakuwepo kwa sababu wako na majukumu yao ya timu ya taifa. Lakini waliobakia wote tunakwenda nao Zanzibar.
Okay. Bwana, kuna tetesi za Aziz Ki kumaliza mkataba mwisho wa msimu huu.
Aziz Ki tumeshawaambia amesaini mkataba wa maisha na Yanga.
Ameshamaliza.
Mkataba wake ni wa maisha. Yaani jinsi sisi na Azizi tunavyopendana ni kama unavyoona, kwa mfano gani sijui uelewe. Yaani sisi tunapendana leo, kesho, kesho kutwa hadi milele. Yaani sisi na Azizi tuna bondi ya muda mrefu, bondi ambayo haiwezi ikaisha. Kwa hiyo achana na masuala ya mkataba sisi. Yaani mkataba wa Azizi na Yanga ni mkataba wa maisha.